Ndugu Waislamu, katika mfululizo wetu wa kueleza mada mbalimbali za kupanua wigo wa elimu na kuleta manfaa katika jamii yetu, mada yetu ya leo itakuwa ni juu ya as-salafu salih, na tunaanza kwa kuwataja Ahlul Bait alayhimus salam, kuangalia je, Waislamu wamewafata as-salafu salih au wameacha kuwafata as-salafu salih? Je, Ahlusunna wal Jamaa walichukua elimu yao kutoka kwa salafu salih? Tutawagawa salafu salih makundi mawili. Kundi moja ni Ahlul Bait alayhimus salam na kundi jingine ni as-sahaba ridwanullahi alayhim. Tutakuja kuangalia je, Ahlusunna wal Jamaa wamewafata Ahlul Bait alayhimus salam, na je, Ahlusunna wal Jamaa wamewafata masahaba? Manake kuwafata masahaba ni kuchukua elimu zao ukazifanya ni sehemu ya ibada zako, ni sehemu ya akida yako, ni sehemu ya miamala yako. Kwa hivyo tunaangalia katika nyanja hizi tuwaone, je, Ahli Sunna wao wenyewe wanadai kwamba waliwafata Ahlul Bait alayhimus salam? Kwa sababu tumevisikia vijogoo vya akhir zamani vingi vikiwika katika madarisi nyingi, katika misikiti mingi, katika makundi mengi ya internet, wakidai kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wamechukua dini yao kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam, na sisi tunaona dai hili ni dai ambalo halina msingi madhubuti wala halina uhalisia, kwa sababu wao wenyewe Ahli Sunna wal Jamaa wanakataa kwamba maimamu wao wanne, Abu Hanifa na Malik na Shafi'i na Ahmad bin Hanbal, wote hawa hawakuchukua chochote kutoka kwa as-salafu salih wa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hivyo ikiwa dini ya Ahli Sunna wal Jamaa au madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa au aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa au fiqhi ya Ahli Sunna wal Jamaa haikuchukuliwa kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam, imechukuliwa kutoka wapi? Tutakuja kuona tutakapokuja kuzungumza juu ya as-salafu salih ambao ni sehemu ya pili hii. Tutapozungumzia juu ya masahaba tutakuja kuona wamechukua wapi. Lakini khulasatul qaul, kwa ufupisho, mimi naona kwamba niungane na Imamu Ibn Taymiyyah aliyezungumza kinaga ubaga, aliyezungumza wazi wazi katika kitabu chake na katika vitabu vyake kwamba Ahli Sunna wal Jamaa hawakuwafata Ahlul Bait alayhimus salam, kwamba Ahli Sunna wal Jamaa hawakumfata Ali alayhi salam, wala hawakumfata Imam Hasan alayhi salam, wala hawakumfata Fatima Zahra alayha salam, wala hawakumfata Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo tutaliweka wazi jambo hili la kuthibitisha kwamba Ahli Sunna wal Jamaa hawakuwafata Ahlul Bait alayhimus salam. Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake kiitwacho Minhaju Sunna An-Nabawiyya ambacho alikiandika kumjibu Allama Al-Mutahhari Al-Hilli. Huyu ni Allama Al-Hilli al-maruf katika fiqhi ya Kishia, na waliishi katika zama moja hawa Allama Al-Hilli na Imam Ibn Taymiyyah waliishi katika zama moja. Kwa hivyo alipoandika kitabu cha Minhajul Karama, Imam Ibn Taymiyyah akaona na yeye aandike kitabu kinachoitwa Minhaju Sunna An-Nabawiyya kumjibu Allama Al-Hilli. Kwa hivyo majibizano kati ya maulama wa Kishia na maulama wa Ahlusunna wal Jamaa hayakuanza katika karne hizi wala hayakuanza katika magrupu haya ya internet, bali yako karne na karne kama tunavyoona. Ushahidi huu kidogo ninaotoa kati ya Allama Al-Hilli na Imam Ibn Taymiyyah katika vitabu vyao viwili hivi, Minhajul Karama Allama Al-Hilli na Minhajus Sunna An-Nabawiyya Imam Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo tuangalie wameandika nini katika vitabu vyao. Katika kitabu hichi cha Minhaju Sunna ambacho nitakitumia, mna kauli mbili. Kuna kauli ya Allama Al-Hilli ambayo ameinukuu Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu hiki, nitaisoma juu, na yeye mwenyewe amechagua kutumia qala ar-Rafidhi, amesema ar-Rafidhi akikusudia kwamba ndiye huyo Allama Al-Hilli. Asema vipi Allama Al-Hilli katika kitabu chake Minhajul Karama? Naam, wa fil fiqhi, na katika fiqhi, al-fuqahau Yarji'una ilayhi. Haya ni maneno ya Allama al-Hilli akisema kwamba kwa katika fiqhi maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wanarudi kwa Imamu Ali na Imamu al-Hasan na Imamu al-Jafar as-Sadiq na wengineo. Sasa mashia sisi tulikuwa tukiamini kwa mujibu wa maneno ya Allama al-Hilli kwamba Ahlusunna wal Jamaa wamechukua fiqhi yao kwa Ahlul Bait alayhim salam, lakini Ibn Taymiyyah aliporadi maneno haya ya Allama al-Hilli asema maulama wao wanne hawakuchukua kwa Ahlul Bait alayhim salam. Asema wal jawabu, na jawabu ni kwamba anna hadha kidhbun bayyinun, kwamba huu ni uongo uliokuwa wazi. Kidhbun bayyin, falaisa fil a'immati al-arba'ati, hakuna katika imamu yoyote miongoni mwa imamu hawa wanne, akikusudia Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali, wala ghairihi min a'immati al-fuqaha, wala wengine wote wa Ahli Sunna wal Jamaa miongoni mwa maimamu wa fiqhi, man yarji'u ilayhi fi fiqhihi, anayerudi kwa Imamu Ali kuchukua fiqhi yake. Alhamdulillah rabbil alamin. Fashahida shahid min ahliha, ameshuhudia shahidi atokanaye na wao wenyewe kwamba maulama wao wanne na ulama wengine wa fiqhi wa Ahli Sunna wal Jamaa hawakupata hapo kuchukua lolote kutoka kwa Imamu Ali alayhi salam. Kwa hivyo tukikwambieni kwamba nyinyi Ahli Sunna wal Jamaa hamkuwafata Ahlul Bait alayhimus salam, hatusemi uongo, kwa sababu maneno yetu yamethibitishwa na kauli ya Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhajus Sunna juzuu ya 7 kuanzia ukurasa wa 529 mpaka 536. Labda hizi ni kurasa zaidi ya 7, kama zaidi ya 6 hivi. Amezungumza masala haya ya kuthibitisha kwamba Ahli Sunna wal Jamaa hawakupatapo kumfata Ali wala Hasan wala Hussein wala Imam Jafar Sadiq wala maimamu wengine wote wa Ahlul Bait alayhim salam. Kisha anaendelea kuzungumza maimamu wote namna gani walivyopata elimu, tutakuja kueleza. Naam. Tukiendelea kuthibitisha kwamba Ahlu Sunna wal Jamaa maulama wao hawafuati Ahlul Bait alayhim salam, tunasoma maneno ya Imam Ibn Taymiyyah akitusimulia hali za maulama wanne wakubwa wa Ahlu Sunna wal Jamaa ambao ndio viongozi wa madhehebu haya manne. Tumsikilize anasema nini katika ukurasa wa 529 wa juzuu yake ya 7 ya Minhaju Sunna An-Nabawiyya. Anasema amma Malikun, ama huyu Malik, fa inna ilmahu an ahli almadinati, kwamba elimu yake ameichukua kwa watu wa Madina. Sasa ikiwa Imam Ali alayhi salam ameishi Madina na Imam Hasan ameishi Madina na Imam Hussein ameishi Madina na Imam Zainul Abidin, Imam Baqir, Imam Jaafar as-Sadiq, wote wameishi Madina. Hao ahlul Madina ambao Imam Maliki amechukua elimu yake ni akina nani? Lakini kwa sababu tunazungumza maneno yao wenyewe, nataka kuyachukua maneno yao wenyewe iwe ni ushahidi kwamba ahli sunna wal jamaa hawakuwafata ahlul baiti alayhim salam, tunayasoma kama yalivyo. Asema fa amma Malikun fa inna ilmahu, kwamba elimu yake amechukua kwa nani? An ahli almadinati, kwa watu wa Madina wasiokuwa ahlul bait. Wa ahlul madinati, na hawa watu wa Madina, la yakaduna yaakhudhuna biqauli aliyin. Ahsante Ibn Taymiyyah, hawajapatapo kuchukua kauli ya Ali. Kwa hivyo elimu ya Ali haikuwa ikichukuliwa na Maliki wala haikuwa ikichukuliwa na watu wa Madina, bal akhadhu fiqhahum anil fuqaha sab'a, bali walichukua fiqhi yao, elimu yao kutokana na maulama na mafukaha saba. Sijui ni nani hao mafukaha saba, ukimtoa Imam Ali na Ahlul Bait alayhi salam. Tumsikilize Ibn Taymiyyah anavyowataja, asema fa inna ahli sunnata wal jamaa, hawa ahli sunna wal jamaa wamechukua fiqhi zao kutokana na maulama saba, akimtaja an Zaid, wamechukua kwa Zaid, wakachukua kwa Umar, wakachukua kwa Ibn Umar.
Wa nahwihim, na mfano wao. Kwa tunapata kuona kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wamechukua elimu yao kwa mafukaha saba, akiwemo huyu Zaid na Umar, bila shaka ni Umar bin Khattab na Ibn Umar mtoto wa Umar na wengineo. Kwa hivyo Ahli Sunna wal Jamaa kwa mujibu wa maneno ya Ibn Taymiyyah ni madhhab ya Umar ibn al-Khattab. Naam. Amma Shafi'i, Maliki huyo amechukua madhehebu yake kutokana na Zaid, Umar na Ibn Umar. Kwa madhehebu ya Maliki ni madhehebu yaliyokuwa na kujitajirisha elimu yake na fatwa zake kutoka kwa Umar ibn al-Khattab na mtoto wake. Kwa utaweza kwa ufupi tukayaita madhhabu ya Imam Maliki ni madhhabu ya Umar ibn al-Khattab. Naam. Amma Shafi'i, ama huyu Imam Shafi'i ambaye ni imamu wa madhehebu ya Kishafi ambayo yametanda huko kwetu Afrika Mashariki, Uganda, Kenya, Tanzania, Zanzibar, Malawi, Burundi, Rwanda, Somalia na nchi za jirani. Fa innahu tafaqaha awalan ala almalikiyin ashaba Ibn Jurayj. Imam Shafi amechukua elimu yake kutoka na wafuasi wa Imam Malik alayhi salam, na hata alikuwa ni mwanafunzi wa Maliki, na amechukua elimu pia kwa ashabu Ibn Jurayj. Ibn Jurayj pia alikuwa ni hivyo. Naam, tafaqaha auladu ala almakiyin, samahani, alichukua elimu yake kwanza kwa watu wa Makka, samahani. Naam, si katika watu wa Maliki. Lakini pia Imam Shafi alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Maliki, lakini elimu yake ya kwanza aliisoma kwa watu wa Makka ambao ni ashabu Ibn Jurayj, ambao ni watu wa Ibn Jurayj. Ibn Jurayj ni mmoja katika maulama wa Makka wakubwa, kwa Said bin Salim. Naona kwa mfano Said bin Salim al-Qaddah wa Muslim bin Khalid az-Zinji wa Ibn Jurayj akhadha dhalika ashabu Ibn Abbas, na Ibn Jurayj amechukua elimu yake kwa wanafunzi wa Ibn Abbas, ka Ata, kwa mfano kama Ata wa ghairihi na wengineo. Yote haya yanathibitisha kwamba madhhabi ya Imam Shafi'i pia hayakuchukuliwa kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Wa Ibn Abbas, ama Ibn Abbas kana mujtahida mustaqilla, alikuwa yeye sahaba huyu ni mujtahid mustaqilla, aliyekuwa amejitosheleza kwa elimu yake, alikuwa hana haja ya kuchukua kwa Ahlul Bait alayhi salam. Wa kana idha afta, alipokuwa akitoa fatwa huyo Ibn Abbas, haya ndio maneno ya Ibn Taymiyyah tunayasoma kama yalivyo. Afta biqauli sahaba, alikuwa akitoa fatwa kwa kauli za masahaba. Sijui nani hao masahaba, ukimtoa Imam Ali na ukamtoa Fatima ukamtoa Hasan na Hussein, lakini tumsikilize Ibn Taymiyyah anaendelea kusema nini katika kutuelimisha wapi madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa wamechukua elimu zao. Wakana idha afta, na huyu Ibn Abbas ambaye elimu ya Shafi'i imekwenda mpaka kwa huyu Ibn Abbas, alipokuwa yeye akitoa fatwa alikuwa akitoa fatwa kwa kauli za masahaba. Afta biqauli Abi Bakarin wa Umar, ya salam, alikuwa akitoa fatwa kwa kauli za Abu Bakari na Umar, sio kauli za Ali. La biqauli Ali, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alikuwa akitoa fatwa kwa kauli ya Abu Bakar na Umar na sio kwa kauli ya Ali. Naam, wa kana yankur ala aliyin ashya, asema Ibn Abbas alikuwa akipinga vitu kadhaa kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo tumefahamu kutoka na maneno haya Ibn Taymiyyah kwamba hata Imam Shafi'i elimu yake haikutokea hata chembe kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Kisha anaendelea kusema umma inna Shafi'iyya, hakika huyu Shafi'i akhadha an Malik, amechukua kwa Imam Malik kama alivyotangulia kusema. Thumma kataba kutubi ahli al-Iraq, kisha akaandika kama vitabu vya watu wa Iraki vilivyokuwa. Wa akhadha madhahib ahlul hadith, akachukua madhhabu ya ahlul hadith. Wakhtara li nafsihi, na akachagua fatwa zake yeye mwenyewe. Hivyo hayo ndiyo maelezo ya Imam Shafi na madhehebu zake. Kwa ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa wenye kufata madhehebu ya Kishafi wajue kwamba imamu wao hakupatapo kuchukua kauli za Ali wala Hasan wala Hussein wala Ahlul Baiti alayhimus salam, bali amechukua kutoka kwa Ibn Abbas na amechukua kutoka kwa Umar na Abu Bakar. Kwa tunaweza tukasema kwamba dhehebu hili la Kishafi pia ni dhehebu ambalo linatokana na Abu Bakar na Umar na Ibn Abbas, halikutokana na Ahlul Bait alayhim salam.